Kwa shida, kama umezoea kuuliza nitafanya nini sasa vile kumekuwa hivi, nataka nikwambie hao watu wamejawa na matofauti kwa maisha yao, na hao watu kuwazima ni ngumu, hawa watu kuwanyamazisha ni ngumu, na mimi ni mmoja wao. Je, wewe? Je, wewe? Mimi ni mmoja wao. Je, wewe? Kuanzia leo kuwa mmoja wetu. Kuanzia leo kuwa mmoja wa kikundi cha watu ambao chochote kikiwapata wanauliza next. Akibet ashinde 1 million anauliza aje? What next? Si nimeshinda milioni. Sasa mimi ni milionea vile wao wanasema. Unajua ukishinda milioni wewe si milionea. Bwana asifiwe. Hata ukishinda 5 million wewe si milionea. Ukimaintain millions you become millionaire. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Ukishinda 5 million, swali la kuuliza what next? Kwa kazi, kazi ikianguka yote, uliza swali gani? What next? Sasa nitafanya nini? Hiyo ndio itakutoa mahali uliko, hiyo ndio itakuwa nguvu kwako. Lakini wakati unapatwa na jambo unasema mimi kwisha, tayari umewakamilishia sentensi yenye wameanza. Tayari umeanza kusema umekwisha. Sitawahi sema nimekwisha kwa jina la Yesu. Sitawahi sema nimekwisha kwa jina la Yesu. Hata nikishindwa kulipa loan, wakuje wachote biashara yangu, sitawahi sema nimeshindwa. Wakinichota, wakiondoka, swali la pili, what
next?
Mara moja ni kufanyisha akili kazi. Mara moja ni kuanza kuangalia ni nini nitafanya. Angalia wanawake waliofiliwa na waume zao. Baada ya waume wao kufa hawakuuliza what next, mpaka wa leo wamekwama. That's why they like introducing themselves. Mimi ni mjane, mimi ni mjane, all over. Mimi ni mjane, mimi ni mjane. Ni kwa sababu hawakuuliza what next. Siku ile utauliza what next, utapata mahesabu, utapata cha kufanya, hautakwama na maisha. Nasema hautakwama na maisha. Nasema hautakwama na maisha. Maana pia kazi za watu huharibika. Wakati wa corona kazi zilifungwa, watu wakafutwa kazi. Wale wote waliusema what next, sasa nimefutwa kazi, what next, wanasimama mpaka leo, wanasimama mpaka leo. Lakini wale wenye walibaki wakiendelea kulaumu, yaani mnatufuta kazi nai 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 nai, mpaka leo wataendelea kulalamika. Je, unataka kulalamika miaka mirefu? Na je, ungelipenda kunyamazisha kulalamika kwako na kubadilisha hali yako gumu ikakuwa jawabu kwa maisha yako? Jifunze kujiuliza, mabaya yamekuja, mabaya yamekuja, nitafanya nini katika jina la Yesu? Kwa sababu ujue maisha lazima iendelee. Hebu inua mkono juu, sema lazima maisha iendelee. Sema mabaya yakija, kwa mawazo yangu maisha lazima iendelee. Sema mazuri yakija, kwa mawazo yangu maisha lazima iendelee. Marafiki wakija, maisha yangu lazima iendelee. Wakiniacha, lazima iendelee. Hii ingie kwa maisha yako ya kwamba lazima maisha, hata kuweje, lazima maisha. Sasa hapo utapata ya kwamba hautawahi kuwa na mawazo ya upuzi, mawazo ya upumbavu, hazitaanza kuinuka ndani yako. Utakuwa umemnyima shetani nafasi ya kuanza kukuletea mawazo mabaya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu, sema maisha yangu lazima iendelee. Wakati navunjwa moyo, si useme mtu ambaye anaamini, wakati nimevunjwa moyo vibaya sana, Jambo moja lazima ninajua, maisha yangu lazima iendelee.
Wakati nimevunjwa moyo vibaya sana.
Wakati wa ukosefu, maisha yangu lazima iendelee. Wakati wa kilio, maisha lazima iendelee. Wakati wa utele, maisha lazima iendelee. Sema amen. Mimi huenda safari hizo za Injili tunaita Jesus Fire Mission. Wakati mwingine tunaendaga gari inatupatia shida.
Lakini jambo ni kwamba lazima tufike nyumbani. Kama kuna wakati nilienda Moi's Bridge kule Kitale. Sasa kurudi ilikuwa na kazi mingi, hiyo gari ilinisumbua. Nilitoka kule saa 8, nilifika hapa sijui saa 4 ama ni saa ngapi, ama ni saa 5 ya usiku. Ilikuwa inaenda kilomita kidogo, gari inanyamaza. Inaenda kilomita kidogo, gari inanyamaza. Nilikuwa nashuka tu nikisemaga lazima Kericho, Kericho lazima nifike. So tulikuwa tunaenda, tunaipea time, pumua kama unachoka kupumua. Kama ni joto imekuwa nyingi, baridi ingie. Naipea dakika 5, naingia ndani nasema Kericho. Kericho, alafu kwanza nilikuwa nimepita hii Nandi Hills. Unajua ina magari mengi. Nisema hiyo Kericho tutafika. Tunaingia ndani, tunaenda, tunaenda, maisha inafika mahali inakataa. Unajua saa zingine maisha inafikaka mahali you cannot force it. Unajua, wacheni niwaambie, ukitaka kuishi vizuri dunia hii, jifunzeni kukubaliana na ukweli wa mambo, ndio muweze kupata nguvu ya kupambana na ukweli wa mambo. Mjifunze kukubaliana na ukweli vile mambo ilivyo. Kukubaliana na hiyo itakusaidia kupata nguvu na mawazo ya kuwaza sasa nitafanyaje. Tunaenda, hiyo barabara ni mbaya, hiyo barabara si nzuri usiku. Tunaenda, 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 napeleka gari, napeleka gari, napeleka gari, napeleka gari. Inafika mahali inaanza enda polepole, najaribu kuisukuma inakataa, inakataa, inabidi hata wewe unaisimamisha tu kwa lazima. Saa zingine unaisaidia kusimama, maana unajaribu kuipeleka inakataa, unajaribu kuisukuma inakataa, inabidi unaiweka kando, na hivi tutapumzika. Kama tukipumzika 30 minutes utaendelea kwenda, tutapumzika 30 minutes. Kama tukikaa 1 hour, tutaamka twende, tutakaa hiyo 1 hour. But jambo ni kwamba Kericho lazima tufike. Ninaomba kila mtu akuwe na mawazo ya kwamba lazima nifikie goals za maisha yangu. Hii biashara mahali inafaa kufika, iende juu, iende chini, iende kando, corona ikuje nini nini, mahali niliamua kuenda nitaenda. Usiondoe maono yako ulionayo juu ya maisha yako kwa sababu ile ilivyo. Najua hivi sasa corona imebadilisha mawazo ya watu wengi, yale ambayo ulikuwa unaona sasa huyaoni, maana corona imeondoa. Wacha nikuambie, mawazo niliyo nayo kwa ajili ya kanisa hii bado ipo kwa jina la Yesu, bado ipo kwa jina la Yesu. Na nimeona na hiyo corona tukifanya mambo kwa hii kanisa, na watu wanasema pesa hakuna, lakini nimesema bali tunaenda tutafika. Na mimi nimekuja kuambia kwa jina la Yesu, maono ulio nayo ya familia yako isiruhusu iondolewe na chochote. Kwa mawazo yako kaa ukijua ya kwamba lazima nitafika huko, hata iweje, lazima nitafika huko. Uvivu unaletwa na wakati kazi inakuwa na changamoto, inakuumiza, unaumia, unaanza omboleza, unakuwa mvivu, hutawahi fika huko. Watu wajifunze kupigana na hali, watu wajifunze kukubaliana na hali jinsi ilivyo, na watu wajifunze kukatalia maono yao. Katalia maono yako, katalia mahali unaenda, katalia mahali unapeleka hiyo biashara, wacha kuachilia. Bwana asifiwe. Yes, saa zingine unaenda job unatoka bure, unaenda job unatoka bure. Sema kujenga lazima nitajenga. Kujenga, mawazo ya kujenga siondoi, kujenga lazima nitajenga. Ukiendelea ku keep your vision kabisa kabisa na kuisisitiza, inakuwa strength yako ya kutafuta njia ingine. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie what next. Geukia mwenzako mwambie sasa kuko hivyo, what next? Kuna vile kuko kwa biashara yako. Nasema kuna vile kuko kwa biashara yako. Sema what next. Kuna vile kuko kwa maisha yako. Kuna vile kuko kwa maisha yako. Nataka ujiulize what next. Kuna vile kunaenda na vile kunaenda kukutii moyo, ni wakati wa kujiuliza what next. So tunaona ya kwamba jamani, mgonjwa karibu afanye nini? Akufe. Alafu unabii unakuja, unabii unavaa nini? Na huu nabii haujabeba uzuri. Bwana asifiwe. Huu nabii hujabeba uzuri. Namba 2, tunapaswa tuangalie, kuna manabii wakiongea hata unaogopa. Tuko na manabii watatu kwa Biblia. They are major prophets. Ni nani na nani?
Have Isaiah, we have Jeremiah, na nani mwingine? Ezekiel. Tuko na Hezekia na tuko na Ezekiel.